Unaye Roho Mtakatifu, matendo yako yatakuwa ni tangazo, kama tulivyojifunza katika mada zilizopita. Utakuwa ni nuru ya ulimwengu, utakuwa ni chumvi ya ulimwengu. Watu watakuangalia matendo yako, watamtukuza Mungu. Hawataangalia utaalamu wako katika kunena kwa lugha, hawataangalia utaalamu wako katika kuhubiri, ila watayaona matendo yako mema na watamtukuza Mungu.
Amen.
Na hapo ndipo utakapoitwa Mkristo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndo tutajua unaye Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi za Roho Mtakatifu katika maisha yako zinaonekana. Tunapoendelea na somo la wiki hii, ninakuomba sana, ingia katika badiliko la pekee ili uweze kuona uso wa Bwana.
Amen.
Hata utakaposhtukizwa na dhoruba, iwe ni ya kifo, iwe ni ya kikazi, iwe ni ya kibiashara, iwe ni ya maradhi, usimame imara, kwa sababu unaye Roho Mtakatifu anayekuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tumeangalia sifa ya mama mmoja ambaye alikamatwa akaletwa mbele ya Yesu. Na alipoletwa mbele ya Yesu, wale waliomkamata wakamwambia Yesu, huyu mama tumemkuta anazini, na sheria ya Musa inasema mtu anayefanya tendo la kuzini apigwe mawe mpaka afe. Lakini walipokutana na mwalimu mkuu, mwokozi wa wanadamu, ambaye haangalii madhaifu bali anaangalia moyo uliobadilika na unaoongozwa na Roho Mtakatifu, akaona na kusoma mioyo ya waliomleta, akausoma na moyo wa yule mwanamke, akawaambia, yeye ambaye anajiona kuwa hana dhambi awe wa kwanza kumpiga kwa mawe mwanamke huyu. Basi yeye akainama chini akaanza kuandika kwa kidole, kwa kuwa sheria ya Mungu iliandikwa kwa chanda cha Mungu kwenye mbao za mawe. Yesu Kristo ambaye ni Mungu aliyefanyika mwili alitumia kidole kile kile kilichoandika zile sheria, akaanza kuziandika tena hapo chini. Na kwa sababu dhambi ni uasi wa sheria, Yesu akarudia kuziandika hizo sheria ardhini, ili kuonyesha kwamba hajafuta hizo amri. Na wakati anaziandika ameshawaambia, kama wewe huna dhambi, kama wewe hujavunja sheria, inua jiwe uanze kumpiga. Walipoanza kusoma katika utukufu wa Mungu, kidole cha muumbaji kikiandika kwenye ardhi, kila mmoja akachomwa dhamiri yake, akaondoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka akabaki yule mama peke yake.